Khamisan, jambo la tano katika topiki hii almar'atu wazaka, anasema i'lami anna alhuliya, jambo muhimu nalo hili, i'lami, fahamu, anna alhuliya, hakika mapambo, min ghairi dhahabi wal fidda, yasiyokuwa dhahabu na fedha. Ikawa umevaa sasa madini mengine, labda umevaa almasi au umevaa tanzanite au umevaa mapambo ya green, umevaa mapambo ya ruby, umevaa mapambo ya spino na mfano hayo katika madini, au umevaa mashanga ya Kimasai, Mapambo nayo, shanga ziko, shanga za thamani, ni vitu kama vijiwe hivi vimetengenezwa, vingine viko ghali kuliko hata dhahabu na fedha. Dunia ina mambo hii. Tayib. Sasa i'lami, fahamu, anna alhuli, kwamba hakika mapambo, min ghairi dhahabi wal fidda, yasiyokuwa dhahabu na fedha. Alhuli min al-aksiswarat, alhuli mapambo, min al-aksiswarat, yatokanayo na shanga za thamani. Al-aksiswarat ni aina za shanga zenye thamani ambazo watu wanavaa hivi sasa, kwa minasaba mbalimbali, minasaba ya harusi. Utakuta bibi harusi anatengenezewa shela, alafu pana shanga zinaendana na rangi ya lile shela. Al-aksiswarat zinaitwa hizo shanga za thamani. Mfano akavaa vitu kama hivi. Al-huli min al-aksiswarat, mfano mapambo yatokanayo na shanga za thamani, au min al-fusus, au mapambo yatokanayo na vijiwe vya thamani, vijiwe kama vya almasi, vya tanzanite na mfano wa mawe kama hayo, au min alfusus, au yatokanayo na vijiwe vya thamani, au min almas, au yatokanayo na madini ya almasi na mfano wake. Mapambo ya vitu kama hivi visivyokuwa dhahabu na fedha, au min ghairi dhalik, au kutokana na yasiyokuwa hayo aliyoyataja, al-aksiswarat walfusus walmas, mengine yasiyokuwa haya, au min ghairi dhalika, au kutokana na yasiyokuwa hayo, mimma laysa dhahaban, katika yale ambayo sio dhahabu, wala fidda, wala sio fedha, fa innahu la zakata fihi, kwani hakika mambo yalivyo hakuna zaka ndani yake. Mapambo ambayo yanatolewa zaka ni sharti yawe ni mapambo ya dhahabu au fedha. Sasa ikiwa una mapambo mengine, shanga shanga, vijiwe vijiwe vingine vya thamani, vya madini mengine yasiyokuwa dhahabu na fedha, mapambo hayo yasiyokuwa dhahabu na fedha hayana zaka. Bali wanasema ulama, hata madini mengine ukiachilia mbali kuwa ni mapambo, madini mengine yasiyokuwa dhahabu na fedha, ikawa mtu ameyaweka kama asset au kwa matumizi mengine, labda kwa ajili ya vipuli vya magari. Kuna baadhi ya magari yana vipuli vya madini ya ghali kabisa, au madini katika vifaa vya nyumbani. Basi madini yasiyokuwa dhahabu na fedha, hata kama yana thamani kiasi gani, maadamu yameandaliwa kwa kazi maalum, hayana zaka. Allahumma ile itapokuwa madini hayo yameandaliwa kwa ajili ya biashara, labda we ni broker, unauza madini, unafanya biashara ya madini mbalimbali. Sasa utayatolea zaka kwa ile lugha ya al-urudhu, urudhu tijara, zaka za biashara, yataingia sehemu ya mtaji wa biashara. Adhim. Nukta ya sita hapa, jambo muhimu lisikilize hili. Idha ishtaraiti dhahaban, Nukta nyingine muhimu sana hii. Idha ishtaraiti dhahaban, pindi utakaponunua ewe mwanamke dhahabu, au fiddatan, au kanunua fedha, walaysa muaddan lillubsi, na haikuwa ni yenye kuandaliwa kwa ajili ya kuvaa. Sasa umenunua dhahabu au umenunua silva, walaysa muaddan lillubsi, na haikuwa ni yenye kuandaliwa kwa ajili ya kuvaa. Wa innama lilbai', na kwa hakika si vinginevyo ni kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kuuza na kununua. Sasa hii kutolewa kwake zaka ni kauli ambayo haina khilafu kwa maulama. Ikiwa umenunua dhahabu au fedha, silver, lakini lengo lako ni kufanya biashara, ima unauza dhahabu na fedha, au umenunua unakodisha, kama wanavyofanya watu hivi sasa. Kuna maduka maalum ya kukodisha vipuli hivi kwa ajili ya maharusi au watu wenye sherehe mbalimbali, unakwenda kukodisha madhahabu, yanakodishwa pale. Kuna za 500,000 kwa siku, 200,000 kwa siku, mkakodisha mashela na nini kwa ajili ya kumpamba bi harusi wenu. Si hamna hela za kununua, mnakwenda wenyewe kukodi huko. Ikiwa ni dhahabu ambazo zimenunuliwa na hazijaandaliwa kwa ajili ya kuvaa, wa innama lilbai', na kasi vinginevyo ni kwa ajili ya biashara. Anasema fahadha, na hili kwa maana dhahabu kama hizi, yakunu litijara, zinakuwa ni kwa ajili ya biashara. Hii ni biashara sasa. Fafihi zakatu, ndani yake pana kutoa zaka, biittifaqi ulama, kwa makubaliano ya maulama. Ikhtilafu imekuja dhahabu na fedha zinapokuwa ni za mapambo tu, ndio kuna wanawachuoni wameona utatoa zaka za mapambo, wengine wameona hutoi zaka, na hiyo kauli ipo tena ina nguvu tu. Ama ikiwa umenunua dhahabu zako na fedha kwa ajili ya biashara, basi pana zaka. Fafihi zakatu, ndani yake pana kutoa zaka, biittifaqi ulama, kwa makubaliano ya maulama. Anasema shekhe hapa, wa innamal khilafu fil huliy, na hakika si vinginevyo ikhtilafu ni katika mapambo, sio katika dhahabu za biashara au silva za biashara. Hapo hakuna khilafu hapo. Ukiwa umefikia kiwango, umepitiwa na mwaka, toa zaka ya urudhu tijara. Wakad dhakarna, na tumetaja, anna sahiha, kwamba kauli iliyokuwa sahihi, wujubu zakati fil huliy, ni kuwajibika zaka katika mapambo, idha balagha nisaban, pindi yanapofikia hayo mapambo kiwango. Na kiwango tumesema kinaanzia gramu ngapi? Gramu 85, hiyo ni kwa dhahabu. Je, kwa silva gramu ngapi? 500 na ngapi? 595. Hebu andika. Anaingia topiki ya tatu, tuiguse kidogo, almar'atu wa siyamu ramadhana. Na hii ni nguzo ya tatu katika zile nguzo za Uislamu. Ameanza na tauhid, ndani yake inaingia shahadatan, akaja na almar'atu was-salah ya pili, akaja wazaka, hii ni ya nne sio ya tatu. Almar'atu wazaka, mwanamke na zaka, nguzo ya nne ya Uislamu. Sasa anaingia nguzo ya tano, Nguzo ya tano ya nne, shahada mbili nguzo ya kwanza, swala nguzo ya pili, zaka nguzo ya tatu, saumu nguzo ya nne. Nguzo tano za Uislamu, si mnazijua maufti? Naam, hii ni nguzo ya nne, na atakuja kwenye alhajj, na hiyo ndio ya tano. Almar'atu wa siyamu ramadhana, mwanamke na funga ya Ramadhani. Anasema ayatuha almar'a, e mwanamke, Qumi bisiyami Ramadhan, na Ramadhani iko mbele yetu insha Allah, wala si mbali tena, ni miezi miwili tu. Baada ya miezi miwili ni Ramadhani ishaingia. Nasallallahu an yu'inana ala siyamihi wa hudurihi. Ayatuha almar'a, e mwanamke, kumi, simama, bisiyami Ramadhana, kwa kufunga Ramadhani, simama ufunge. Fahuwa ahadu arkani alislami alkhamsa, nayo hiyo funga ya Ramadhani, fahuwa ay siyamu Ramadhan, nayo hiyo funga ya Ramadhani ahadu arkani alislami alkhamsa, ni moja ya nguzo za Uislamu tano. Lihadithi Ibn Umar, kwa ajili ya hadithi ya Ibn Umar, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, hadith muttafaqun alayhi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, buniya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano. Shahadati an la ilaha illa Allah, juu ya kukiri kwamba hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba hakika Muhammad ni mtume wa Allah, wa iqami salati, na juu ya swala, umejengwa juu ya swala, wa itai zakati, na juu ya kutoa zaka, wal haji, na juu ya kufanya haji, wa saumi Ramadhan, na juu ya funga ya Ramadhani. Uislamu umejengwa juu ya mambo haya matano. Sheikh anasema rawahu Shaykhan. Wa idha dakhala Ramadhanu, na pindi itakapoingia Ramadhani. Wa idha dakhala Ramadhanu, na pindi itakapoingia Ramadhani, fahtammi bisiyamihi, basi tilia umuhimu e mwanamke kwa kuifunga hiyo Ramadhani. Fahtammi bisiyamihi, na tilia umuhimu kwa kuifunga hiyo Ramadhani. Watabiqi ma yali, na uyatekeleze haya ambayo yanafuata. Watabiqi ma yali, na utekeleze haya yafuatayo. Litatahaqqaqi laki thamaratu taqwa, kwa ajili yatimie kwako wewe matunda ya uchamungu. Litatahaqqaqi laki, kwa ajili yathibiti kwako wewe thamaratu taqwa, matunda ya uchamungu. Fi a'laha, katika kiwango chake cha juu zaidi. Fi a'laha, katika kiwango chake cha juu zaidi. Wa akmaliha, na kilichokuwa kamilifu zaidi. Ufikie uchamungu katika viwango vyake vya juu vilivyokamilika. Bifadlillahi, kwa fadhila ya Allah, wa rahmatihi, na rahma yake. Haya, mwanamke ukidirikiwa na mwezi wa Ramadhani, tekeleza haya yanayotajwa. Wahid, jambo la kwanza, inwi siyama likulli yawmin min al-layl, inwie funga. Inwi asiyama, inuie ewe mwanamke funga, likulli yaumin, kwa ajili ya kila siku unayofunga, min al-layl, kutokea usiku. Saumu ya Ramadhani nia yake inalazwa usiku, lazima ulale nayo nia. Na saumu ya Ramadhani haifai kunuia asubuhi, hilo linafaa kwa saumu ya sunna. Ama saumu ya Ramadhani unapolala usiku ulale na nia kwamba pakipambauka asubuhi utaamka na saumu, na nia inakuwa moyoni. Nia ni moyoni, wala haitamkwi kama watu wanavonuizwa misikitini humu wakati wa Ramadhani. Wako watu wananuizwa Misikitini huko, nawaitu sauma ghadin an adai fardhi shahri Ramadan lillahi ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin. Ha, tukiwakumbuka mashekhe zetu na wazee wetu katika miji hii wakinuiza, rahimahumullah wa ghafara Allahu lahum, Allah warehemu waghufirie madhambi yao. Tayib, sasa ile sio sawa, yale ni makosa, na watu wanasubiria wakina mama majumbani humo wanakaa macho macho, hata mtu anapika daku anatulia, jamani washanuiza huko, anauliza. Nakumbuka mama zetu na bibi zetu walikuwa wakisubiri kunuizwa. Mtu amekaa kwenye hapiki daku anasikiliza kwanza mpaka anuizwe. Ha? Na kuna watu wengine wakiswali salatul isha hawaswali tarawih, wanakaa wanasubiri shekhe anuize pale, akishanuizwa huyo anaondoka. Nia sio matamko, nia inakaa moyoni. Na nia ya saumu ya faradhi kama Ramadhani inawekwa usiku. Inwi siyama, inuie funga, likulli yaumin, kwa ajili ya kila siku, min al-lail, kutokea usiku. Lianna tabyita niyya, kwa sababu kuikeshesha nia, kuilaza nia. Lianna tabyita niyya, kwa sababu kuikeshesha nia, kuilaza nia, wajibun, ni jambo la wajibu, likulli yaumin, kwa kila siku, kila siku. Baada ya kufutari, shafuturu pale, na kabla ya kulala, tia nia yako kwamba kesho nitaamka nafunga insha Allah. Katika moyo hauna haja utuambie. Nia haitamkwi, ni makosa, bid'a. Ni kama wale wanaokuja kuswali wakatamka nia. Tena wengine si kutamka tu, anaitafuta. Kuna wakati nia eti namponyoka, eti anaisaka kama kware, si ndio eh? Bismillahir Rahmanir Rahim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, usalli fardh as-salati adh-dhuhr arba rak'at ma'muman lillahi ta'ala, Allahu akbar. Fujo misikitini, hakuna mambo hayo, ni bid'a. Hivyo hivyo katika mambo ya siamu. Lihadithi Hafsata, na hilo la kuilaza nia ni kwa hadithi ya Hafsa, ani nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, qal, amesema, man lam yubayyit as-siyama, yule ambaye hakulaza nia ya funga. Man lam yubayyit as-siyama, yule ambaye hakuilaza nia ya funga, ay yubayyit niyata as-siyami, hapo maamuli alikuwa ni mudhaf, alipoondoshwa mudhafu ile akakaa mahala pake. Mambo ya nahwu hayo. Man lam yubayyit as-siyama, yule ambaye hakuilaza nia ya funga, kabla alfajiri, kabla ya alfajiri, kwa maana hakuwa na nia yake usiku, fala siyama lahu, hana funga yeye. Rawahu an-Nasa'i. Hii ni hadithi ya Hafsa ikionyesha kwamba nia ya saumu ya Ramadhani inawekwa usiku, unalala nayo, wala nia ya saumu ya Ramadhani hainiui baada alfajiri. Jambo jingine ambalo la kuzingatia mwanamke ikiingia Ramadhani, inwi bisiyamiki, nuia mwanamke kwa sababu ya funga yako. Inwi bisiyamiki, na nuia ewe mwanamke kwa sababu ya funga yako. Na kwa Kiswahili kilichonyooka unasema inwi, unuie, bisiyamiki, kwa sababu ya funga yako, wajha Allahi, uso wa Allah. Inwi, unuie ewe mwanamke, bisiyamiki, kwa sababu ya funga yako, wajha Allahi, uso wa Allah. Mkusudie Allah kwenye kufunga, kwamba wewe mwanamke unafunga Ramadhani, unajizuia kutoka imechomoza alfajiri ya kweli mpaka kuzama jua, ukajizuia na kula, ukajizuia na kunywa, ukajizuia na mambo yote yenye kufunguza, Ukaufunga mdomo wako na kutukana, ukayafunga macho yako na kuangalia vitu vya haramu, ukayafunga masikio yako na kusikiliza vya haramu, ukaufunga moyo wako na kutafakari na kutamani vya haramu, ikawa hutukani wala husengenyi, na ukitukanwa haujibu matusi, ikawa umeyafanya haya yote kwa ajili ya Allah. Hiyo ndiyo saumu, ukayafanya lillahi rabbil alamin. Nuia kwa funga yako uso wa Allah, wama inda Allahi, na yale ambayo yapo kwa Allah, fi dari al-akhirati, katika nyumba ya akhira. Pia unafunga ili uweze kuyapata yaliyo kwa Allah huko akhira, upate ujira wa Mola wako, upate malipo mema akhira, upate janna. Ndiyo makusudio yako haya ya kufunga. Jamani, msiharibu nia zenu kwenye kufunga. Baadhi ya watu wanaharibu nia zao za kufunga. Kuna Waislamu wengi leo hawajui malengo ya kufunga, kwamba ni kumtakasia Allah ibada na ni kutaraji pepo ya Allah. Wako baadhi ya watu leo wamejalia saumu ni sehemu ya matibabu ya diet, anafunga kwa ajili ya diet basi, na ndiyo malengo yake. Kama ni kibonge apungue, kama ni mzito awe mwepesi. Watu wanajalia hivyo, hawana nia ya ibada. Hakuna funga za hivyo bwana, maadamu huna nia ya ibada na kutaka janna. Inwi bisiyamiki wajha Allahi wama inda Allahi fi dari al-akhirah, ma'tiqadi, pamoja na kuitakidi anna siyama ramadhana ruknun min arkani al-islam, pamoja na kuitakidi kwamba hakika funga ya Ramadhani ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Itikadi hivyo, kuwa na itikadi hiyo. Sheikh anakutahadharisha na tabia ambayo watu wengi wanayo hivi sasa. Maana haya mambo ya diet sasa, sijui watu wanataka wawe wadogo wadogo kwa sababu ya maradhi. Si kwamba ni jambo baya, yameingiza fikra mpaka kwenye ibada zetu. Imekuwa saumu ni katika gym sasa, katika mazoezi. Mtu ananuia mazoezi tu, hana kumkusudia Allah wala akhira. Sasa nuia ibada shekhe, itakufaa hiyo. Hayo mazoezi sawa, lakini wala hayakuzuii na kufa. Utafanya mazoezi wewe, utatoka miraba 8 wacha 4. Siku yako ikifika yule na wembamba wako utaondoka tu. Kwani wenye kufa ni vibonge tu? Si vimbaombao wangapi wanaondoka? Hana cholesterol hata moja, damu nyekundu kama ya nyama pori, lakini anakufa. Sasa wewe jipange na akhira zaidi kwa ibada. Ukiondoka Allah akusalimishe kwa akhira. Sisemi haya kwamba msiendelee na diet zenu. Kuleni haya majani yenu kama sungura, kuleni maadamu mmeshauriwa na madaktari, au pengine mna maradhi. Pana watu wagonjwa wana visukari, wengine wana pressure, wengine wana moyo mkubwa. Usije ukaacha diet yako kwamba ustadhi kasema utakufa tu. Elewa maneno. Sheikh anasema wala taksudi, na wala usikusudie, wala taksudi, na wala usikusudie bihi, kwa hiyo funga, atakhfifa, kupata wepesi wa mwili. Kwa kusudia mwenyewe unataka uwe mwepesi, labda ukitembea miguu mizito inaburuta, au ukitembea una hema kweli kweli hapo na hapa, hujiwezi, una hema sana. Jambo zuri hili, lakini sasa usifanye kwenye jambo la ibada. Wala taksudi bihi, na wala usikusudie kwa hiyo funga, atakhfifa, kupata wepesi wa mwili, wa inqasa alwazni, na kupunguza uzito. Usikusudie hayo kwamba unafunga ili upungue uzito mwenyewe, pengine kilo zako zimekwenda juu. Wa inqasa alwazn, na usikusudie kupunguza uzito kwa sababu ya hiyo funga. Au mujarrad alilaj wa nahwihi, Au mujarradi wa matibabu na mfano wake. La taksudi bihi takhfifa, usikusudie kwa hiyo funga wepesi wa mwili, wa inqasa alwazn, na upungufu wa uzito, au mujarrad alilaji, au mujarradi wa tiba, au kwa tiba tu, wa nahwihi, na mfano wake. Usipeleke funga huko ikawa hujamkusudia Allah na akhira, wewe unakusudia mambo haya kidunia tu. Qala ta'ala, amesema Allah ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin, na hakuamrishwa, wama umiru, na hakuamrishwa hao Mayahudi, Manasara, ahlul kitabu na washirikina wao na watu wote wanaingia, illa liya'budu Allah, isipokuwa ni kwa ajili wa muabudu Allah, mukhlisina lahu ddin, hali ya kuwa wanamtakasia yeye dini, hunafaa, hali ya kuwa ni wenye kuziacha shirki na kujielekeza kwenye tauhidi. Hunafaa, hali ya kuwa ni wenye kuziacha shirki na kujielekeza kwenye tauhidi. Wayuqimu salata, na wazisimamishe swala, wayutu zakata, na waitoe zaka, wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo dini ya sawasawa. Wa fil hadith an Abi Umamata, na imekuja katika hadithi an Abi Umamata al-Bahili, kutokea kwa Abi Umamata al-Bahili, qala, amesema jaa rajulun ila an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunamalizia hapa. Alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faqal, akasema araaita rajulan, unaonaje mtu fulani? Araaita rajulan, unaonaje mtu fulani? Hebu nipe habari za mtu fulani. Ghaza, amepigana vita. Ghaza, amepigana vita. Yaltamisu al-ajra, anatafuta ujira, yani ana nia ya kupata ujira wa akhira. Yaltamisu al-ajra, anatafuta ujira, lakini wadhikra, na kutajwa. Yaltamisu al-ajra, anatafuta ujira kwa maana athawab, anatafuta thawabu. Wadhikra, na kutajika, apate kusifiwa, shujaa, mpiganaji hodari, komando, si ndio? Na mfano wa haya. Malahu, ana nini mtu huyo? Malahu, ana nini huyo? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la shay'a lahu, hana kitu yeye, amechanganya ikhlasi yake na mengine. La shay'a lahu, hana kitu yeye. Kuna ria imeingia hapo. Fa'adaha thalatha marratin, akarejea neno hilo mara tatu. Huyu muulizaji, malahu, ana nini huyo? Fa'adaha thalatha marratin, na akalirejea swali hilo mara tatu. Yaqulu lahu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema kumwambia yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la shay'a lahu, hana kitu yeye, kwa sababu ndani yake pana kujionyesha na kutaka atajike, mapigano yake hayajatakasika kwa Allah. Thumma qal, kisha akasema Mtume alayhi salam, inna Allaha la yaqbalu min al-amal illa ma kana lahu khalisan wabtughiya bihi wajhuhu. Thumma qal, kisha Mtume akasema, inna Allaha, hakika Allah, inna Allaha, hakika Allah, la yaqbalu min al-amal, hakubali katika amali. La yaqbalu min al-amal, hakubali katika amali, illa ma kana lahu khalisan, isipokuwa ile ambayo imekuwa kwa ajili yake yeye ni yenye kutakaswa. Illa ma kana lahu khalisa, isipokuwa ni ile ambayo imekuwa kwa ajili yake yeye ni yenye kutakaswa. Wabtughiya bihi wajhuhu, na ukatafutwa kwa amali hiyo uso wake.
Wabtughiya bihi wajhuhu, na ukatafutwa kwa amali hiyo uso wake. Mtu anamtaka Allah na wala hana mambo ya riya. Rawahu an-Nasa'i, hadithi hii kaipokea Imam an-Nasa'i. Insha Allah taala tutaishia hapa kwa leo, wakati wetu umetutupa mkono. Tutaendelea na darasa hii ya almar'atu wa siyamu Ramadhana kwa nukta ya tatu ambayo chini yake ina vipengele insha Allah taala katika darasa yetu ya kesho. Bihadha alqadr kifaya, wallahu taala a'la wa a'lamu, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in. Wa jazakunna Allahu khairan wa barakallahu fikun. Haya, safari sasa.